Wapendwa, herini kwa sikukuu ya Noeli. Basi tuendelee kushirikiana na waamini wenzetu duniani kote kusherekea kumbukumbu ya kuzaliwa kwa Mwokozi wetu Bwana wetu Yesu Kristo, kuzaliwa kwa Masia ambaye anakuja kwetu kama mkombozi, ambaye anakuja kwetu kama mpatanishi, ambaye anakuja kwetu kama kiunganishi na kuendelea kutufundisha tunu nzuri na njema za ufuasi wake kwa uaminifu mkubwa. Takribani majuma manne tumekuwa tukisikia Nabii Isaya akiendelea kufanya utabiri juu ya kuja kwa Masia mkombozi wetu Yesu Kristo. Utabiri huu Nabii Isaya anaufanya miaka 700 kabla ya kuja kwa Kristo, na tumeendelea kufurahia na kusherekea makuu ya Mungu juu ya fumbo hili la umwilisho kwa zaidi ya miaka 2000 sasa. Lakini sherehe hizi za Krismasi zilianza rasmi wakati wa mtawala Konstantino Mkuu miaka 336 baada ya kuzaliwa kwa Kristo. Sherehe hizi za Krismasi zikawa rasmi kwa sababu tayari Ukristo ulikuwa umeshaanza kusambaa. Tarehe ile ambayo alikuwa anasherehekea Mungu wa jua, Mungu wa kipagani, ndio ikawa ni tarehe ambayo wanaanza kusherekea makuu ya Mungu katika fumbo hili la umwilisho. Wapendwa ndugu zangu katika Kristo, kuzaliwa kwa Bwana wetu Yesu Kristo si historia tu, bali ni kitu halisi, na maandiko matakatifu yanathibitisha jambo hili, na tunatambua wazi kwamba maandiko matakatifu yameandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Historia yote ya wokovu imeandikwa kwa uvuvio wa Roho Mtakatifu. Tunaendelea kuonja wema wa Mungu kwa watu wake, na daima Mungu amekuwa akisafiri na watu wake. Pale walipoanguka aliwanyanyua tena. Kumbe kwetu Christmas inakuwa na maana gani? Neno Christmas ni muunganiko wa maneno mawili, Kristo na masi au misa. Kumbe kwa ufupi tu ni ibada, ni utukufu kwa Mungu kwa njia ya Kristo huyu ambaye anakuja kukaa na wanadamu, kuja kuwatoa katika enzi na mazingira ya dhambi. Krismasi ni mwanzo mpya. Krismasi ni kuongoka. Kuzaliwa kwa Masia kunatualika mimi na wewe kuongoka, tuanze upya. Tukio hili linaendelea kuwa na mashiko katika maisha yetu. Tunakumbuka tukio hili la upendo katika mazingira yetu, katika mazingira yetu ya familia zetu. Ni sikukuu ya familia. Tunasherehekea Christmas katika mazingira yetu ambayo baba na mama wengine wametarakiana. Tunasherehekea Christmas katika mazingira yetu ambao wapo wanasiasa ambao wanafanya siasa za fitina. Katika mazingira yetu wapo wale ambao wanafanya kazi, wamekuwa ni watu wa mshahara, hawafanyi kazi kwa ari. Kuzaliwa kwa Masia kunatusaidia nini mimi na wewe? Kunatualika kubadilika. Tunapokea mwaliko huo kuanza upya. Ndio maana jambo hili linawekwa kiliturujia mwisho wa mwaka.
Tangu mwezi Januari tumesafiri safari ndefu. Tumesafiri safari ndefu. Inawezekana kabisa ndani ya safari hiyo tumevunja ahadi zetu za ubatizo. Inawezekana kabisa ndani ya safari hiyo tumevunja ahadi mbalimbali tulizomwekea Mwenyezi Mungu. Na maandiko yanaweka bayana kwamba waliompokea aliwafanya kuwa watoto wa Mungu na walipata baraka. Jana tusikia habari za Daudi aliyejua baraka kwa sababu ya kutenda tendo jema. Na hawa waliompokea mtoto Yesu walifanyika baraka. Sasa mimi na wewe, Noeli kwetu ni nini? Noeli kwetu ni kuvaa nguo mpya. Noeli kwetu ni kubadilisha diet. Noeli kwetu ni kupata nyweshe leo, kupata kileo, ufurahie maisha. Tunaalikwa kwamba Noeli kwetu hiyo ni kuzaliwa upya kiroho. Noeli kwetu hiyo ni kuzaliwa upya kiroho. Noeli kwetu hiyo ni kuongoka. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu pia tunapotimiza miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo. Inawezekana kwa mwaka mzima maisha ya jumuiya kwako yamekuwa ni mzigo mzito. Huna mchango wowote katika maisha ya jumuiya. Inawezekana kabisa unashindwa kutambua kwamba huyu aliyekuwezesha, aliyekupatia nguvu na riziki ya kutosha na pesa na cheo, ni huyo huyo anaweza akakuondolea siku hiyo hiyo, siku yoyote anaweza akakuondolea. Tunajifunza nini basi? Jambo la kwanza ambalo tunajifunza kwa fumbo hili la umwilisho ni unyenyekevu. Ni unyenyekevu. Mtoto Yesu anazaliwa anakuja kwetu akiongozwa na fadhila ya unyenyekevu kwa mazingira yake. Alizaliwa kijijini na sio mjini. Alizaliwa horini na sio hospitalini. Alilazwa katika chombo cha kulishia mifugo na sio kitandani. Mnyenyekevu daima anasoma alama za nyakati. Mnyenyekevu mara moja anasoma alama za nyakati kwamba katika matukio ya kiliturujia mimi na wewe tunajifunza nini? Fumbo hili la umwilisho linanisaidia nini mimi? Kama mnyenyekevu utatambua jambo hilo. Mtoto Yesu analeta amani katika familia zetu. Baba, mama, mmetarakiana muda mrefu. Inawezekana mnatembea, watu wanajua mnaishi pamoja, lakini baba na mama wanalala vyumba tofauti. Baba na mama wanakuwa na mitazamo tofauti. Baba na mama wanakuwa tofauti, kila mmoja kivyake. Mtoto Yesu aliwaweka pamoja Maria na Yosefu. Mtoto Yesu alikuwa ni chanzo cha furaha kwa watu wengi. Mtoto Yesu anakuja kuvunja mipaka ya ubaguzi. Sote tuliobatizwa ni watoto wa Mungu, tumeumbwa kwa sura na mfano wa Mungu. Ni Mwenyezi Mungu huwa anaendelea kutuita bila kujali hali zetu. Kwa nini tuoneane wivu? Kwa nini tuoneane wivu? Kwa sababu mimi naishi kwenye ndoa, kumbe nina haki zaidi. Hata huyu ambaye aishi kwenye ndoa ana haki na neema yake Mwenyezi Mungu anayemwalika.
Kwenye chemchemi ya neema. Anapokaribia chemchemi ya neema, basi anatambua mara moja kwamba alikuwa yuko uchi, vazi la kimungu alikuwa ameacha pembeni. Anaalikwa, anaambiwa vaa sasa, anza sasa, anza upya. Tunafanya sherehe hii ya Noeli kwa mwaka huu 2023. Tunapokaribia kuhitimisha mwaka huu 2023, tutambue wazi kwamba Noeli ni shukrani kwa Mungu. Ni shukrani kwa Mungu kwa wema na ukarimu wake. Tupime, tuangalie kwa mwaka huu mzima mangapi ni mema ambayo tumetenda na mangapi ni mabaya ambayo tumetenda. Lakini bado anatuambia tusiogope. Anaambia simama tena. Anaambia usiogope mwanangu, simama tena. Wale waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Wale waliompokea walifanyika kuwa watoto wa Mungu. Mimi na wewe tumempokea. Kama tumempokea, tuendelee kufurahia neema na baraka anazotuletea mtoto Yesu. Mtoto Yesu anakuja na baraka na neema ya mapatano katika familia zetu. Mtoto Yesu anakuwa mwanga ndani ya maisha yetu. Tunapohitimisha mwaka huu, tunaendelea kuangalia ni mangapi yalituingiza katika giza, ni mangapi yametuingiza katika giza. Neema hii ya mtoto Yesu tunaipokea hiyo mwanga katika maisha yetu. Mara moja tunaanza kudadavua, mara moja tunaanza kudadavua ni yapi ambayo yamekuwa yanatutenganisha na upendo wa Kristo. Inawezekana ni kukosa uaminifu. Inawezekana kabisa ni kukosa uaminifu. Baba, mara moja unatambua umekosa uaminifu. Umekuwa unafanya mambo ya siri siri. Hata simu za usiku unaenda kusikilizia chooni, unaenda msalani, kwa sababu simu hizo si simu za heri. Si simu za heri, ni simu za shari. Mtoto Yesu anatuambia tuangalie tena. Fumbo hili linatualika tuangalie tulikotoka, tuangalie tupo hapa na tunaenda wapi. Dhamira kubwa kabisa na maadhimisho haya ni kumkomboa mwanadamu katika dhambi. Na katika kumkomboa mwanadamu katika dhambi, jambo la kwanza ni kusikiliza ujumbe wa Emanueli. Emanueli anatualika tuachilie. Tuachilie nini? Tuachilie dhambi. Tuachilie mazoea mabaya. Tuachilie dhiki katika maisha ya dhambi. Na kuachilia ni sadaka. Na kuachilia ni sadaka, kwa sababu dhambi inatengeneza mazoea. Inakuwa ngumu sana unapomwambia mwana mtu, bwana, hebu achana na huyo mume wa mtu. Atakujibu. Nilimuuliza mtu mmoja akaniambia, padri, sasa ili danga nikiliacha mimi nitaishi maisha gani? Yaani ili danga kwangu ni kila kitu. Yaani pia kodi ya nyumba, bili ya maziwa, chakula cha kila siku. Hata namna hivi ninavyoonekana ni kwa sababu ya hili danga. Najua nafanya dhambi. Sasa taishije? Emanueli anakuja kutuletea wepesi kama tunamwamini. Inawezekana kabisa tumezoea kuishi kwa ubadhirifu wa mali ya umma, na unaona kuachilia ni ngumu kwa sababu una mipango mingi. Emanueli Anatualika tuachilie. Siku ile yule mtawala Konstantino Mkuu, baada ya kuwa Ukristo umeshamiri na sherehe rasmi za Noeli zilipoanza, ilikuwa ni siku maalum ya kuwafungulia wafungwa. Ilikuwa ni siku maalum ya kufungulia wafungwa. Tukio hili la umwilisho linatualika kuwa huru, kuwa huru, kuwa huru katika dhambi na mazoea mabaya. Dhambi ni mzigo mzito. Kumbe leo tusifurahie kwa chakula kizuri tu, tufurahie kwa sababu tumekombolewa katika dhambi. Tufurahie kwa sababu tumekuwa tayari kuachilia. Tufurahie kwa sababu neema ya Mungu imeingia katika maisha yetu. Tusiadhimishe Noeli kwa kufuata mkumbo. Tuadhimishe tukitambua wazi kwamba tukio hili ni kubwa katika maisha yetu ya kiroho. Mwisho, Mtoto Yesu alitengeneza familia na jumuiya ya kwanza. Tunapoendelea na matayarisho ya maadhimisho ya miaka 50 ya jumuiya ndogo ndogo za Kikristo, tujiulize tu swali moja: tunamrudishia Mungu nini kwa ukarimu aliyotutendea? Tunamrudishia Mungu nini kwa ukarimu aliyotutendea? Tumrudishie Mungu matendo mema. Tumrudishie Mungu majitoleo yetu ya dhati kwa ajili ya maendeleo ya kanisa. Tunapotoa zaka, tutoe zaka kwa dhamiri safi. Tunapotoa sadaka, tutoe sadaka kwa dhamiri safi. Tunapofanya majitoleo kwa ajili ya maendeleo ya jumuiya zetu na viwango vyetu na kanisa kwa ujumla, tutambue wazi kwamba ni ibada. Nawatakia Noeli njema, iwe ya amani na utulivu, ikitualika tuwe na mwanzo mpya katika maisha yetu. Tumsifu Yesu Kristo. Na sadiki kwa